Nimegundua ni mtu tofauti kabisa. Mtu ambaye unaendeshwa na tamaa kuliko kitu chochote kile. Na unatumia mwili wako kama sehemu ya kufanikisha mpango wako.
Yaani mimi naona kabisa kuna njia unayoitafuta ili mimi nitoke hapa uniache. Yaani naona kabisa wewe unataka kuniacha.
Sasa mwantumu nakuachaje wakati una kiumbe changu tumboni? Una ujauzito wangu, mimi nakuachaje?
Sasa hivi si unaongea tu vizuri hapa.
Sasa nachoshangaa kwa nini hakwambia wewe asiniambie mimi mtu aliyenijaza nani ujauzito huo? Unajua ninabaki kuwemo.
Mimi sitaki mambo mengi. Nimeuliza tu, umempigia simu mwanao?
Sasa anasema hivi, toka hapa nyumbani kwangu.
Eh?
Toka!
Sitoki.
Sasa na huyu mwenyekiti anasemaje?
Mwenyekiti ananiamrisha mimi nimpigie simu Ana ili aweze kujua.
Shauri zako wewe mpigie, mimi hata sifanyi biashara hii.
Mwenyekiti, kabla anataka kunizoea vibaya. Si ni kwa nini?
Vibaya gani? Vibaya gani? Eh? Tatizo wewe umezaa watoto makora. Majangili tu.
Unamsikia?
Eh.
Unamsikia mwenyekiti? Kabla nitakubutua sasa hivi hapa.
Ah bwana, jaribu.
Unabisha?
Samahani. Mnajua hapa ni kwangu. Hivi mnapata wapi ujasiri wa kupigizana kelele hapa? Eh?
Samahani mwenyekiti, huyu anaudhi.
Nauzi nini bwana?
Mnajua nyinyi ni watu wazima sasa. Mnatakiwa muwe na busara.
Mwambie.
Nakwambia wewe kaka. Kilichokufanya wewe uende asubuhi asubuhi kwa mwenzio kule unaenda kumwambia masuala ya hela na wakati kesi umeshaleta kwangu.
Samahani sana. Tatizo huyu anaunga sana mwanae mkono.
Hata kama, lakini kesi tayari imeshakuwa mikononi mwangu. Bwana Mwikombe,
Na mwenyekiti.
sio vizuri kuteta.
Sawa, nimekuelewa mwenyekiti.
Lakini naomba wewe uende, mimi nitaongea na Kabwe.
Sawa mwenyekiti.
Josephat, hivi kwa nini kila siku unakimbia maswali yangu?
Kwa sababu sina majibu yake. Na hata ningekuwa na majibu yake, nikikwambia najua huwezi kuniamini.
Wewe sema tunaogopa kunidanganya.
Ndio naogopa kudanganya kwa sababu sina mchepuko.
Sio kweli?
Basi kama sio kweli, hem nionyeshe huo mchepuko ambao unafikiri mimi niko nao. Nionyeshe. Unasikia mke wangu Zambe? Wewe ni mke wangu mzuri na ninakupenda sana sana na nakuthamini sana. Siwezi ni kufanya vitu kama hivyo.
Haya bwana. Ukienda kwa kawasalimia wanawake zako.
Mke wangu Zambe, laiti kama ungalijua, ungalifahamu ni jinsi gani ninavyokupenda na ninavyohangaika na wewe na haya maisha yetu usiku na mchana, usingekaa hata mara moja uzungumzie hiyo kauli. Yaani ungepiga hata magoti ungeniombea kwa Mungu baraka.
Yaani mimi hapo labda nachoweza kukusaidia ni kukuombea tu usifumaniwe mume wangu. Sina kingine.
Zambe.
Ehe.
Kabwe, unaharibu sasa wewe.
Mwenyekiti, naharibu nini tena?
Sasa wewe ulienda nyumbani kwake asubuhi asubuhi kufanya nini?
Mimi nilienda tu kumchangamsha tu. Si unajua tena, nilienda tu kumchangamsha tu ili ampigie mwanae simu aje wepesi.
Unajua yule anaweza akashuku kama sisi tunafanya dili.
Amna kitu kama hicho. Hawezi akashuka hata kama akishuku. Hakuna shida. Hata akienda kwa wale wawakilishi wa mtaa wale, hamna shida, si tunayo hela. Tunajua namna gani ya kuwanyamazisha wale.
Sikiza, mimi sitaki mtu ashuku chochote wala ahisi chochote kile, ili tumalize ili dili letu salama. Na kama ni ana, usiwe na wasiwasi, atakuja na tutapiga hela tu.
Hii hela ipo. Hela ipo.
Lakini sasa huko uwe mtulivu.
Ya, mi ni mtulivu mwenyekiti kama unavyonijua, lakini si unajua tena hela inaleta kiburi mwenyekiti. Basi mwenyekiti, wacha mimi nifike mtaani.
Kabwe, hebu niachie basi hata hela ya mboga bana.
Hapa sina kitu. Tutaonana basi baadaye.
Haya, basi sawa.
We wangu mwenyekiti.
Sawa.
Mimi ndakuja tu baadaye. Au sio?
Sawa.
Basi sawa. Ila nimezingatia.
Uzingatie.
Hivi kwani hivi board members lazima wawe na mahusiano na wawekezaji?
Hapana.
Okay, inakuwaje sasa ikiwa hivyo?
Kinachofanyika mara nyingi tunafanya hivyo kuwaridhisha tu, kwa sababu mwisho wa siku hawa members wa board tunawahitaji sana, especially vote yao. Vote yao ni muhimu sana inapokuja kwenye swala la wawekezaji.
Okay. Sawa.
Na vipi, bado ungetamani kuja kuwa daktari?
Yeah, napenda. Natamani iwe hivyo.
Basi ni vizuri na nafurahi sana kusikia hivyo. Unaonekana una nia. Basi unaweza ukaanza immediately tu right after harusi yetu ukaanza kusomea.
Oh, okay. Sawa, haina shida.
Okay.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Utakula nini?
Hebu tuongee kwanza.
Utakunywa nini basi?
Hivi hawa wanaume wa klabu ndio wanaokupa hizo hela?
Hasira za nini? Unaonekana ni mtu mwenye hasira sana.
Hivi unajua kwamba unaharibu hela zangu? Hakuna kitu cha maana unachokifanya.
Pale ndani ya klabu wanaingia watu wa kila aina, kuanzia mawakili, madaktari, wafanyabiashara, hata watu wakubwa pia wanaharibu pesa zao. Sasa unasemaje mimi unaharibu pesa zako kwangu?
Wow. Kwa hiyo hawa watu wewe ndio unaendaga kuwadangia, si ndio?
Achana nao, tuongea kwetu.
Haya, mimi nakusikiliza, ongea.
Mbona vitu vidogo unavifanya vinakuwa vikubwa? Kwa nini?
Zabibu, nataka unisikilize kwa makini sana. Hivi unajua kwamba Zabibu hakuna kitu kidogo hapa? Na Zabibu wewe unataka kuniharibia mimi ndoa yangu. Unanielewa vizuri? Dada yako ameshajua kwamba mimi nachepuka. Ni kwa sababu hiyo hiyo. Ufahamu Zabibu, ufanye kazi.
Huko kuchepuka kwako, kwanza mimi ndio nilokupunguzia. Ulikuwa na date una mwanamke mpaka ukampa ujauzito.
Sio kweli. Hicho mimi nakataa kabisa. Sijawahi kufanya hivyo. Na kama unahisi huyo mtu yupo na ana ujauzito, mimi niko tayari kwenda kupima naye DNA.
Okay. Kwa hiyo mimi unanipa nafasi gani?
Shemeji,
Je, kuna kingine chochote ambacho ungependa kuniambia sikifahamu?
Hapana, mimi kila ambacho nilitaka ukijue nimeshakwambia, na nadhani wewe pia umeshaniambia vyote.
Basi
Grace, nimeshakwambia nikipata muda nitakutafuta.
unaongea na Grace?
Yeah, anasema anaitwa Grace ila mimi simfahamu. Kwani unamjua?
Yupo mtu namfahamu anaitwa Grace, lakini sijui yuko wapi siku hizi, sijamuona muda mrefu.
Pengine labda sio yeye.
Sijui. Kwani amesema anataka nini?
Amesema na maongezi tu na mimi.
Sidhani lakini kama ni Grace ninayemjua mimi.
Why?
Well, kwa sababu ni mtu mwenye majivuno sana. Alafu isitoshe hana subira hiyo ya kumsubiria mtu kama anamhitaji alafu anajua wapi pa kumpata.
Okay, sawa. Pengine labda ni mipango ya Madam Jane.
Hivi kwa nini anakuchukia sana?
Kwa sababu ameona mimi nimefaulu mjini, alafu mimi nina sei kubwa kuliko yeye.
Anything personal?
No. Nilishamsamehe alivyoninyima hela ya kumtibia mama yangu.
Kiukweli nakusifu sana kwa hilo, kwa sababu hata mimi navutiwa sana na watu wanaojua kusamehe, vile vile na kusaidia wengine. And that is all this world is all about. Kusaidiana. I like it from you.
Zabibu, kama unaona ushemeji haukutoshi, naomba usiniharibie mimi kila sehemu. Na kaa ukitambua kwamba jambo nililofanya nilifanya makosa na siko tayari kuyarudia makosa niliyofanya.
Kwa hiyo umeamua
Hivyo najua wewe ni mtoto mdogo sana sana,
leo hii ndio umetambua kwamba mimi ni mtoto mdogo?
sio leo, lakini nikwambie tu ni mtoto mdogo alafu ambaye huna akili hata kidogo. Akili hazichaji hata kidogo.
Ni sawa. Asante kwa muda wako. Ila tambua ulivyojipanga na mimi nakuja kivingine.
Well done kwa kujipanga. Kama utahitaji kitu chochote kutoka kwangu mimi, usiniambie mimi, mwambie dada yako Zambe. Umenisikiliza? Na unielewe vizuri, mwambie dada yako na sio mimi.
Ila tambua nimekutamani pia.
Upo huru kumpenda mtu yoyote, mimi na wewe basi. Naomba unielewe hilo.
Okay. Nikutakie siku njema. But remember, the game has just started.
Naomba hela ya kula.
Sina.
Basi nilipe siku za mwisho kazini.
Kwa kazi gani ambayo umefanya?
Ona, sitoruhusu uendelee kunionyesha unyonge.
Hivi ulikuja hapa kwa sababu dada yako. Dada yako hayupo. Kazi ya kufanya hauna. Si urejee nyumbani kwenu?
Mimi nazungumzia habari za pesa. Siongei sijui dada yangu, sijui sina kazi. Haya yote mimi sijayazungumza.
Sina pesa ya kukulipa.
Oh. Sasa nitachukua vitu humu ndani nikauze na sitohitaji unilaumu.
Labda nikwambie tu, huko ndani kilicho changu ni nguo tu. Kila kitu unachokiona huko ndani ni mali ya kampuni ambayo imetupangisha, na hata huyo mlinzi unayemwona hapo ni wa kampuni. Sasa nenda uchukue chochote utoke nacho hapo, alafu ukutane na huyo mlinzi, kisha utaeleza.
Wewe mjanja, si ndio? Sasa nitajua cha kukufanya wewe.
Jodesi, hivi kwa nini usirudi nyumbani kwenu mpaka uje kufa na njaa hapo? Nenda tu uwaambie, jamani, zile damu mlizonipa zimeshindwa kufanya kazi kwa huyu jamaa, wakubadilishie.
Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena. Oh, oh, oh. Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Long time brother. Nilizani wale jamaa wameshakubwaga.
Jo, mimi siwezi kufa kabla ya kujua mwisho wako wewe. Na si wewe tu, ni pamoja na Madam Jenny.
Kwa hiyo Mr. Richard, nataka kuniambia kwamba Ana Clara ndio anakutumia wewe kwa ajili ya kumsambaratisha Madam Jenny, si ndio?
Ana Clara,
Yeah.
it is just a normal routine. Mfisadi wenu amekwisha kuhamishwa, hivyo mtakuwa na wakati mgumu sana.
Mimi naamini hatuwezi kupata tabu kwa sababu wewe upo na unaweza ukatupa ushirikiano mzuri tu.
Mimi nipo.
Yeah.
Unadhani mimi naweza nikashirikiana na majambazi?
Mr. Richard, mimi nilikupatia dili la kumkamata Davis. Kwa hiyo I trust you 100%.
Ulinipatia dili la kumkamata Davis, right? Davis tulimkamata na madawa ya kulevya. Hivyo tuko naye na anatupa ushirikiano namna ya kuwamaliza ninyi.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Davis hajafa?
Mfisadi wenu anajua Davis amekufa, ila Davis yupo hai.
Anatupa ushirikiano mzuri sana, na maanisha maximum cooperation ya namna ya kuwamaliza nyinyi. So Davis is alive.